Wakati walisema 72 hours, mambo ikawa mingi sana. Tukasema hii timu ni timu kubwa, hii timu ni kubwa sana, lakini wale tulipata nafasi tukasema tukuje tukupatie pole zetu na ujue kwamba pia uko na watoto wenye wako nyuma yako. Kando na baba wetu kutuacha mzee, sisi bado tuko na tutakuja nyumbani mara mingi, tuta make sure hii urafiki haitapotea. Na tukasema tukuje tukuambie pole zetu na familia zetu. Vile Geta amesema ni ukweli. We were young. We were about 22, 20, 24, 26. Ni alikuwa mkubwa sana labda 27. Yeah. But anyway, from that time I think it's 18 years. Yeah? 18 years. Kila mtu ameoa, wako na watoto wakubwa, wamekuwa wazee, wengine wamepata ndevu nyeupe. Hiyo wakati tukifanyia baba kampeni tulikuwa vijana wadogo. Na unajua hiyo wakati kila mtu alikuja na mtu yake. Mimi nilikuwa mtu wa mkono wa William Ruto nikiwa mdogo sana. Na hao walikuwa baba wengine wa watu wakutano. Tukuja tena tukasambaratika. Mimi nikaenda na William, hao wakaenda wengine wakaenda wapi wakaenda wapi, lakini huwa tunaongea. But kitu nataka niseme yenye huwa nasema kila siku. Baba Raila alikuwa very special because mimi tulikuwa tunaongea na yeye every 3 days haipiti, even after campaigning, even after 40 nilikuja mpaka nyumbani. Nilikuja mpaka nyumbani nikamuona before kura ihesabuliwe, na nikampatia waongee na William mara 4 before kura imalizike kuhesabuliwa. Ndio mjue baba alikuwa mtu special. Hii ni mambo mengine hatuwezi sema, lakini acha niseme. Na hata baba tukiwa kwa siasa anakuuliza, nikipigia simu alikuwa ananiambia kijana yangu, mnaleta magana, naona mnanigonga kweli kweli. Na tunacheka. That was baba. Baba was so special. So nataka nikuhakikishie mama, sisi ni watoto wako. Hatuendi mahali. Tutakuwa tukikutembelea, tukikuja kujulia hali. Winnie na Junior najua ni wadogo kwetu kidogo, lakini tumekuwa marafiki wote from that time. Nakumbuka tulikuwa tukitembea na Fidel. Junior alikuwa mdogo sana. Mara zingine akipita mahali Fidel anambia, wewe nitakuweka kiboko hapa unajua. Sasa hivi Fidel ni mtu mzima, tumekuwa watu wazima, hata tuseme Junior. Pole sana na tumekuja kama marafiki na tuko wengi. Najua wengi wanashangaa, hata walisema tungekuja tungefanya nini, lakini kwa sababu ya ile haraka haraka tukasema pia sita tujumuike kama umetoka hapa nyumbani kuja hapa Bondo, tusikuja Nairobi. Tukikuja Nairobi tutakuja kunywa chai, lakini at least tumefika sisi zote hapa, kwa sababu watu walikuwa wengi, hakuna penye hata ungepumua. Nilikuwa tunaangalia tukasema tu, lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu pia hiyo process ya baba ilienda vizuri sana, ilikuwa na heshima kubwa sana na imetupatia heshima kubwa sana kama Wakenya. Nataka niseme pole na mama, sisi tukiwa watoto wako, ukihitaji usaidizi yoyote utupigie simu, sisi tuko available. Hata Geta asilalamike tena, kama kuna maneno Geta anataka aseme, sisi kwa sababu we are one team. Yeah. Nataka tuombe hawa watu wa media kidogo, kama mnaweza turuhusu kidogo.
But I know individually in different ways. I know even coming into our lives, you came at different times. Keta first met him in America, isn't it? You were still students there. This one, I met this one very long time ago. You are at the university?
Yes.
Yes. Ali Nur there was my technical manager for many years. Papa, all of you, I know you. Don't think I don't know you.
Yes.
I know you, but I'm so happy that as young people, I know you are saying you're not young, but to me you are still young people. As young people, you stuck together and remember your friends together. First of all, most of you are friends of Fidel. Yeah, that's how I knew you. But I also knew your youth for Raila.
In 2007, that was a long time ago. You are really young people. If you stick together and do your things together, you may belong to different professions, but you are young Kenyans going in a group, the sky will be the limit. Stick together.
Mama, inyalo para. I think I'm the oldest here. I want part of this. Your first security. Ojuok Oginga.
Donge.
Yeah, thank you.
Tafadhali tukimye kwa ajili ya maombi, na ningeomba tafadhali tuweze kusikiza na tunyamaze kwa dakika moja as we reflect on the good things that Baba did for our country. Every head bowed and every eye closed. Father, we are gathered here because of love. You are the beginning and the end, the Alpha and the Omega. Whatever you begin, you finish. What you began in Baba's life has timely come to an end. This afternoon, Lord, we seek your presence, asking you to receive.